Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea matukio mbalimbali ya exclusive, na leo ni Oktoba hii, Oktoba 2, na kuna mengi yanaendelea, lakini kubwa zaidi leo kuna birthday ya Diamond Platnumz, kama unavyoona kwenye mitandao kila mtu anamuishi, lakini kubwa zaidi sisi tukaona tumtembelee Mama Evodia Mchimbi. Ni mama mlemavu ambaye alizawadiwa bajaji na Diamond Platnumz kwa ni mwezi Oktoba 5 mwaka 2018. Na huyu mama sasa hivi maisha yake yameendelea sana. Kwa ufupi, amefanya vitu vingi, ana biashara, ana bajaji tena zaidi ya moja ambazo zinamuendeshea kipato na kuweza kujipatia kipato kila siku hadi siku. Tukasema tumtafute, tuongee naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake, jinsi alivyobadilika toka ile Oktoba mwaka 2018. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Amza Fumo, ambatana mimi na mimi mwanzo mwisho. Bwana mama ameturuhusu tuingie naye ndani. Bi Evodia Mchimbi nyumbani kwake huku, na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, biashara za bajaji na kila kitu ambacho sasa hivi anakifanya. Bi Evodia, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Kwanza safi sana. Kwanza hongera sana, maanake leo kupigia simu sikujua kama mambo yamekuwa neema hivi.
Asante, nashukuru. Nashukuru kwa kweli.
Okay. Okay, na tunaona mjengo, nyumba yako hii hapa.
Ndiyo nyumba yangu hii.
Nyumba yako hii. Okay. Bila shaka yote haya yametokana na kazi zako, harakati zako, na leo tulikuja tukasema tukukumbuke, maana mara ya mwisho tulikuona tu pale unazawadia bajaji. Maisha yako yameendaje toka siku ile hadi leo, unaweza kuyazungumzia?
Kiukweli toka siku ile nikabidhiwe bajaji, hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unaniona jinsi nilivyo kwa sasa. Na kipindi kile hali yangu nilikuwa nimechoka. Kwa kweli ile bajaji imeweza kunisaidia sana kiukweli. Toka nilipopata ile bajaji nikaendelea kupambana, nikaja nikatafuta eneo huku, nikaendelea kupambana hivyo tena kidogo kidogo mpaka kama mnavyoona nimejenga hapa. Nikashukuru Mungu hapa nilipofikia. Ndio maisha yangu sasa yako hivyo.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni taratibu uliweza kujenga kipindi kwa kutumia zile biashara za bajaji ama ilikuwaje?
Ni taratibu nilivyopewa tu ile bajaji ndo nikaanza kujenga.
Okay.
Nikienda najiwekeza kidogo kidogo hivyo kidogo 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 mpaka nikajenga hapa nilipofikia. Kwa kweli ni Diamond kanifanya nifike hapa nilipofika leo hapa.
Okay. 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 Awali kabla ya kupata bajaji ulikuwa unaishi maisha namna gani?
Sitaki kukumbuka yale maisha. Ilikuwa maisha magumu sana sana. Kwa sababu hata siku nilikuwa naona kile kipande sio kusema niliact, sikuact, nilikuwa na maisha magumu sana. Yaani sana. Ni kama Mungu alikuwa amemtuma Diamond aweze kunisaidia mimi. Lakini nashukuru Mungu toka siku hiyo ndo akanifanya ni unaiona hata furaha yangu inavyoonekana leo. Amenisaidia sana sana.
Okay. Okay. Bila shaka ilikuwa kwenye wakati mgumu sana siku unakabidhiwa bajaji. Ulikuwa kwenye kipindi gani? Ulikuwa kwenye kipindi gani na baada ya kukabidhiwa nini ulijisikia pale mpaka sasa hivi?
Siku nilivyokabidhiwa bajaji kwanza sikuamini, sikutegemea. Sikutegemea ni kama naenda kukabidhiwa mimi bajaji, yani sikuwa na wazo hilo kabisa kiukweli. Yaani unajua hata mtu akiniambia sasa hivi ulipanga labda na Diamond, namwambia hapana, sio kweli. Kwa sababu ilikuwa ni kitu cha dharura. Kuna siku nakumbuka nikiwa kazini kwangu mwenyewe nimeamka zangu asubuhi na nimetoka kwenye misukosuko ya maisha. Kwa sababu nakumbuka kabla sijapata bajaji ilitokea nikavunjika mguu. Nikawa nimelala ndani kama miezi 6.
Kabla hujapata bajaji it means
Yaani kabla sijapata hiyo bajaji ya Diamond, na bajaji tu nafanya hizi za kawaida.
ulikuwa mzima kabisa.
Nilikuwa na hivi na ulemavu wangu, lakini nikateleza nikalala nyumbani miezi kama 6 kitandani sifanyi kazi. Yaani nilipata misukosuko mingi kwa sababu nilikuwa na bajaji tena nilipewa ile ya kuanzia maisha ambayo ndio nilikuwa nimeipewa kama mkopo, iliibiwa kwa kipindi hicho. Yaani imeibiwa kama mwezi huu na mwezi huu tena nikavunjika, nikakaa nyumbani. Sasa fikiria hivi kama ni wewe huko mjini ndio unategemea utaishije? Unawaza mambo mengi sana. Lakini nashukuru Mungu ndo akampitishia yani mtu akamtumia kama mtu Diamond, Mungu wangu. Ndio siku nikapewa ile bajaji. Unafikiri kulia kule ilikuwa sio kusema na act, siku act. Yaani ilikuwa niko ndani ya changamoto. Unaona eh? Kiasi kwamba nishakata tamaa. Ni ndio nilikata tamaa lakini nikasema hapana. Unajua Mungu wetu huyu Mungu mwache tu aitwe Mungu. Ndio maana unaambiwa ukiwa bado unaishi haupaswi kukata tamaa. Nilikuwa mimi nakazana na maombi, naomba.
Kwa sababu nakwambia ni kama Mungu alinitumia Diamond, huwezi kuamini siku nikiwa kwenye biashara zangu ndio siku nimetoka, yani nimeshatoa aliye pio pio, sasa ndo nasema labda nirudi uwanjani nikatafute riziki. Ndio nikiwa pale uwanjani akapita kaka mmoja ambaye anafanyia TV kwa Wasafi TV anaitwa Abasi. Alikuwa tu anapita tu na mishe zake nadhani. Sasa ndo akaniambia, akaona wewe mama unaendesha bajaji? Nikamwambia yeye naendesha. Unaendesha? Baba mmoja wale tunaofanya kazi akasema yeye anaendesha huyu. Tuko naye mwanamke wa kwanza, tuko naye hapa muda mrefu sana. Ah, kweli? Kama utojali siku ndakuja nikuoji. Nikamwambia haya asante. Haya nipe namba zako basi tupeane. Akaenda Kariakoo na mimi naendelea na kazi zangu zingine pale, naendelea na kusafirisha abiria. Basi baada ya muda ndo akanitafuta, na kweli kama Mungu ndo akawa amewatumia kweli ile bajaji hakuitupa, kwa sababu kuna mtu mwingine akisaidiwa, yani kwa watu wengine angesaidiwa ile bajaji angeshauza mpaka leo. Lakini mimi ninavyokuambia bajaji mpaka leo bado ninayo. Umenielewa? Kwa sababu nilijua ile ndio nini? Mimi yale nisheka ndio maisha yangu. Ile kazi ya bajaji mimi ndio inayonilea. Kwa hiyo nilishukuru sana kwa kweli. Hata yenyewe ndio maana hata siku nilipopata ile bajaji nikaamua niweke na picha kabisa nyuma kule watu waone kabisa, maana watu wanasema ah, Diamond asaidii sio afanye nini. Kwa kweli mimi Diamond amenisaidia sana, ndo kanibadilisha maisha yangu mpaka leo hii hapa.
Nirudi sasa kwako wewe na ujenzi wa hii nyumba. Ulivyoanza siku ya kwanza kununua kiwanja, process mpaka sasa hivi unajenga, ilikuwaje wazo mpaka
Aha. Nilivyoanza kazi ya bajaji, nilivyoona napata ile 10,000 kwa sababu bajaji yangu ile kaa haina hesabu. Sasa nikasema ngoja nijinyime nikiwa kama mimi mwanamke, niachane na vitu vile sijui unajua kama si wanawake tuna tamaa nyingi, sijui madila, sijui nini. Nikasema hivi vitu ngoja niweke kwanza chini. Hivi mtu kanisaidia kanitoa pale nilipotoa, nilikuwa nakaa chumba kimoja kangu kama unakumbuka.
Mburahati?
Mburahati. Nakaa kichumba kimoja ndio store yangu, kila kitu humo na mazingira yangu ya ulemavu, vyoo, shida, yani yale maumivu yakawa yananiumiza, kwa nini mimi ni mlemavu afu naendelea kuteseka hivi? Sasa leo nimepata hiki chombo, kwa nini nisisimame mimi kama mimi? Nadhani ulikotoka mpaka umeona nimefika hapa, ujue kwa kweli mimi nakazana kupambana.
Kabisa kabisa.
Nikasema hapana, ndio rafiki yangu mmoja akaniambia twende bwana, hapa mjini hakuna poli, kinachotakiwa uwe na eneo. Hivi vile unavyopata weka weka, siku ukiona umepata nitafute. Siku nilipopata nikamtafuta, ndo tukaja huku. Nikakinunua hapo, nikakiacha hapo, nikawa naendelea tena na ikaeka hela. Ikifika wiki na laki yangu nakuja fundi. Na ndio mfiki yangu simenti nijenge hapa, anajenga hivyo hivyo naondoka tena. Nenda kutafuta kila wiki Jumapili nilikuwa nakuja huku kila Jumapili. Nakitafuta na hivyo hivyo na hivyo napandisha napandisha mpaka nikafika huko juu hivyo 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 hivyo. Mpaka nilivyoona hapa nimenani nimeshesha kidogo nikasema ngoja nihamie hivi vitu vingine unamalizia malizia ukiwa hapo hapo
Yeah, tayari nyumba imekamilika hii hapa kabisa. Okay. Tulivyokuwa tunaongea na mimi uliniambia natamani sana Diamond angeona kitu ambacho nimekijenga.
kabisa. Yaani natamani kwa sababu kiukweli nisikwambie, yani nisiseme. Yaani hata kama nipite sehemu nikute mtu anamjadili Diamond vibaya, mimi hapana, hapana, nafsi yangu naambia yani kwa sababu tu hamjui. Yaani mngejua yule mtu mimi kanifanya nini ndani ya maisha yangu, yani sitaki kusimulia. Mimi muda mwingine hata nikatembea barabarani nikalikuta bango la Diamond limesema hivi, yani nafurahishwa naye yule mtu kwa kweli. Yaani kanitoa mimi, yani kanitoa kwa kweli. Kanisaidia sana. Kwa sababu mimi nilikuwa tayari nishapotea. Nishapoteza kabisa na nini. Yaani nishakata tamaa, nishachoka kabisa, kabisa kabisa. Kwa hiyo hata natamani leo hata kama mkienda kurusha hichi kipande, ya Diamond akakiona tu kusema yule mtu yule niliyemsaidia kweli yule alikuwa ni mhitaji. Basi ajue kweli ndio hiki nilichokifanya, ndio hichi nilichokipata, nashukuru Mungu.
Okay. Unamwambia nini sasa yeye ambaye alikusaidia na wewe unatamani sana kila siku kwa sema aone ulichokifanya kupitia ule mchango?
Kwanza namwambia nini? Namwambia kwenye hii siku yake ya kuzaliwa hii, kwanza Mungu amweke miaka 100, yani hiyo 100 ni midogo, naongeza na maziro maziro yale yazidi. Kwa kweli huyu mtoto ana roho, yani Mungu aendelee kumbariki sana na aendelee kusaidia na wengine na wengine na wengine. Kwa upande wangu yani mimi kwa jinsi alivyokuwa amenisaidia, namwahidi yani kile ninachoona nakiweza na nitaendelea jinsi kufanya nini? Kujisaidia, najisaidia mwenyewe, nitajisaidia. Lakini mimi nashukuru kwa yote.
Okay.
Kabla tujamaliza neno la mwisho kwa Diamond, tutaka tuongee na Babu Tale ambao ni manager wa Diamond. Ya, nimejaribu kumtaarifu kwamba nitakuwepo maeneo haya, akasema basi iwe heri kwako, lakini pia kama utapata nafasi naomba niongee na mama kwa hicho kitu alichokifanya, na sisi tumempa msaada, lakini ameamua kufanya vitu vikubwa zaidi ambavyo hata wao kule wanajisikia vizuri. Kwa hiyo Babu Tale nadhani tutakuwa naye hewani hapo, tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hii. Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz.
Habari ya
Safi, shikamoo.
Marhaba, nipe ripoti.
Safi bwana, nipo huku kunaitwa
Huku kunaitwa Mvuti Dondwe.
Mvuti Dondwe
Kwa Mvuti.
na
Na Mvuti.
kikubwa zaidi tumemtembelea, kama unakumbuka mwaka 2018 ilikuwa ni Oktoba 5, Diamond aliweza kutoa msaada wa bajaji kwa baadhi ya kwa mama yule anaitwa Evodia.
Ya, namkumbuka yule mama alikuwa anakaa Mburahati kama.
Kama unavyosema alikuwa anakaa Mburahati.
Naam.
Ya, sasa tumemtembelea huku kwake na kikubwa zaidi ni mafanikio ambayo ameweza kuyapiga baada ya ule msaada, na labda nikwambie tu kwamba sasa hivi pia amejenga nyumba ya vyumba viwili na ni nzuri sana, ndani gypsum.
Allah. Allah.
Na akawa anasema anatamani sana hizi picha basi hata Diamond aone leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini aone kitu kikubwa alichoweza kukifanya kwa mtu kama yeye ambaye alikuwa athaminiki kabisa. Sasa tulikuwa tunataka uongee naye kidogo hapa mawili matatu, mama yuko live hapa.
Naam, nipatie. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salaam za siku Babu Tale.
Salama, habari na hongera.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Na nikupe hongera kwa niaba ya timu nzima ya Wasafi na kwa niaba ya Diamond. Hakuna kitu kizuri ambacho mtu anafarijika kama kutoa, alafu yule aliyepewa akafanya akajiongeza. Kwa hiyo sisi kama Wasafi kwa ujumla tunakupongeza sana, na ikiwezekana tunakukaribisha.
Kwa kweli. Asante.
Leo ninachokuomba ufanye, akitoka Yasini ambaye amekuja kukuona kwa ajili ya hilo, yule binti ambaye alikutafuta ametangulia mbele ya haki,
Acha, ilinihuzunisha sana, nisikitika
unamkumbuka?
sana, niliambiwa
Kwa hiyo ukiweza mfanyie swadaka, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikisha mafanikio yako.
sana.
Lakini pia tukitulia, nitakukaribisha ofisini au nitaongea na watu wa upande wa media wazungumze na wewe, ukaribie ofisini, tutafurahi sana.
Sawa. Asante.
Lakini kwa niaba ya Diamond, kwa sababu yeye amekwenda Zanzibar, mimi nimerudi naelekea jimboni kwangu Morogoro. Hongera sana, hongera sana sana sana,
Asante, yani nashukuru sana sana, na naomba Mungu amweke yani miaka kama yote. Kwa kweli amenisaidia sana sana mpaka kufika hapa nilipofika.
asante sana, asante sana na hongera sana. Nitaongea na Yasin, utampatia namba, nitawapa vijana ofisini pale, watakutafuta kwa ajili ya kukutana na Diamond pindi atakaporudi kutokea Zanzibar.
Sawa. Haya, asante, nashukuru.
Haya,
Haya.
Asante sana Babu Tale,
asante sana Yasin, chapa kazi.
tunashukuru.
Mheshimiwa Rais Magufuli ametuagiza tupige kazi, na hiyo ni sehemu ya kazi ambayo unapiga leo uko Chanika, kesho uko inshallah utakuwa Morogoro, kusini mashariki.
Nashukuru sana, tupo yeah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, endelea kuchapa kazi Babu Tale, tunakuona.
Karibu. Haya, asante.
Mama, kama ulivyomsikia Babu Tale kwamba mtakutana na Diamond inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, lakini pia tumemsikia pia mtu ambaye uliongea naye au alikusababisha alitangulia mbele ya haki.
Yaani yule ndo alinisababisha. Unajua, yani siku nilivyoambiwa mwenyewe nilijisikia vibaya siku nzima kwa kweli. Kwa sababu yule dada yani alikuwa anachimbua. Unajua kuna siri zingine unakuwa nazo unashindwa kuziongea. Lakini akasema hapana, funguka, funguka. Basi ndo yani nikawa nafunguka. Yani siku nilivyosikia, yani yule ndo alinisababisha, yani amesababisha yani hata kile kipindi kukipendezesha, hata Diamond alivyoona kaona kweli huyu mtu ni mlengo. Nilijisikia vibaya kwa kweli, niliambiwa. Basi alinipigia simu akanielekeza. Nikasema sasa kwa nini siku ya msiba mkuniambia? Akasema tumesahau, nimekuja. Yaani wamezika kama wiki hii, ndio wiki iliyofuata anakuja ananiambia. Nikasema basi iliniuma sana kwa sababu alikuwa ni mtu wangu ndiye Weza kunipamba ni kama ulivyokuwa unanipamba leo ili afu nisikie unakuwa unajisikia vibaya.
Kubwa zaidi ni kumuombea kwa sababu wote tutatangulia mbele ya haki, tunapita tu hapa duniani.
Na kweli namuombea kwa kweli. Kabisa kabisa.
La mwisho sasa kwa familia ya Diamond ambayo imekusababisha hapa, kwa Tanzania kwa ujumla, lolote la kuambia?
Familia ya Diamond naweza nikasema namshukuru mama kwa sababu amezaa mtoto. Amepata mtoto, amezaa mtoto ambaye ni mwenye hekima. Na yani ni kumshukuru Mungu kuzaa mtoto kama huyo ambaye anaweza kusaidia, kujali, kumsaidia, kumsaidia, kusaidia huyo. Ni wangapi wana watoto wao wamezaa na wako vizuri, hakuna anayemshawishi kufanya vitu kama hivyo, umenielewa eh? Kwa hiyo familia ya Diamond nayo nashukuru kwa sababu wanavyokaa na ndugu yao vizuri na wamekulia, wametunzwa vizuri hadi Diamond kufika hapo alipofika. Naishukuru sana ile familia sana sana, waendelee kuwa pamoja na mwanao kwa karibu ili aende kuwasaidia na wengine na wengine.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana mtazamaji wa Bongo5 TV kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Tulikuwa kwa Bi Evodia Mchimbi, mama ambaye alisaidiwa bajaji na Diamond, na yote amezungumza kama unavyoona. Hakuna kukata tamaa kwenye haya maisha, tunatakiwa tupambane. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Amza Fumo.